Odi odi odi.
Karibu.
Ah, bi mkubwa, asalamu alaikum.
Alaikum salam, karibu sana.
Asante. Kwema hapa nyumbani?
Kwema kabisa, sijui nyie za nyumbani.
Mambo yanasemaje bi mkubwa?
Ah, tunamshukuru Mungu kabisa, hatujambo.
Inshallah.
Shikamoo.
Marahaba, karibu baba.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Asante bi mkubwa bwana. Nimekuletea kijana wewe. Huyu kijana bwana nimemleta hapa, anahitaji chumba. Nimwambia twende pale kwa bi mkubwa, chumba kipo. Najua vyumba vipo, si ndio?
Vyumba vipo viwili vipo, vimebaki.
Vipo viwili. Basi kama vibaki viwili, huyu kijana bwana anatokea huko Usambani. Huyu kijana ni Msambaa Lushoto.
Ndio. Lushoto.
Mtanashati kama unavyomuona, ana shida mambo yake, ana mbambamba, mpangaji mzuri ambaye anajielewa.
Dalali, unavyojua kufagilia watu.
Msambaa. Anaga shida huyo, anaga maneno.
Ah, mimi dalali bwana sitaki watu wenye maneno maneno. Mimi nakuaminia sana wewe. Haya kijana wangu, umeoa?
Sina mke mama.
Aha. Afadhali. Kama huna mke hapa kwangu mimi utakaa babangu. Kwa sababu mimi sio kama labda sitaki vijana waoe, ila mimi bwana kuwa na watoto wa kike ndani ya nyumba, watu wana midomo, wanawake wana midomo sana. Wanawake wagomvi, unaweza kukaa na mwana mtoto wa kike basi siku mbili ugomvi, ndio maana sitaki. Nataka kukaa tu na vijana vijana, najua wenyewe haka mimi hata katika usafi naweza kufanya mwenyewe. Nafagia mie na deki hapa, shughuli zangu zote mwenyewe nafanya, mradi tu mifagio ukinunua, ukiniwekea mimopo mimi ya kufanyia usafi, basi haka sina shida babangu.
Mama, unafanya usafi eneo lote hili?
Lote nafagia babangu mimi, kama unavyoona shughuli zangu mwenyewe nafanya hapa, hata wasiwasi babangu sina. Dalali, mimi nakuaminia, usiniletee mtu tena ikaja kwa usumbufu.
Huyo hana shida.
Kwa hilo swala la
Sawa.
Kwa sababu hata huko alikokaa Mwanza nilimpangisha mimi mwenyewe, namfahamu vizuri.
amani.
Baadaye akapata safari akaenda kwao, akakaa kama miezi 6 huko, karudi tena kwao, namfahamu vizuri, siku nyingi huyo kijana namjua. Kwa hilo ondoa shaka mama.
Na kwa hilo swala la amani mamangu, usijali. Japokuwa mtu ajisifii, ila usijali mama.
Basi haina shida. Mimi kama unavyonijua ndugu dalali, mimi hapa nyumbani kwangu mimi mpangaji wangu akileta kodi ya mwezi mmoja sawa, ya miezi 6 sawa, ya miezi 5 sawa, kwa sababu mimi ninachotaka sana amani.
Kwa hilo unaga shida. Kwa hilo
Nachotaka najua mimi mtu nikichukua kodi ya miezi 6 nakula mwenyewe, nikichukua kodi ya miezi 2 natumia mwenyewe, nikichukua ya mwezi mmoja itanisaidia na kesho mwezi mwingine napata hela. Kwa hiyo mimi kwangu mimi mpangaji awe na amani tu, awe huru jinsi ya kukaa, isipokuwa sitaki matatizo matatizo, maneno maneno, kufuatiliana fuatiliana, mimi babangu sipendi. Lakini ukitaka tukae kwa amani, tutakaa kwa amani.
basi limeisha hilo.
Basi mama, mimi ngoja nimalizane na dalali alafu nitakurudia.
Haya, karibu sana.
Asante mama.
Basi ngoja toke na dogo, tarudi.
Haya. Haya.
Unajua ifikia hatua tukumbuke kwamba pale ni kwetu.
Sasa kama ndo kwetu ndo tufanyeje?
Inabidi turudi.
Ah, we. Mimi sirudi bwana. Mimi sirudi. Oa mkonga, mimi sirudi. Rudi
Sasa wewe unahisi tutaenda wapi?
Tutaenda huko huko tulipotoka. Ila pale mimi sirudi.
Lakini kama angekuwa ni vitu vya kukuzuru wewe ungetoboa mpaka leo. Una siku ngapi leo upo pale?
Lakini hivi ni vikubwa zaidi. Eh? Oh, ni kama vikubwa ndugu yangu mkonga. Hivi tuchukulia wewe usingizi unapata fresh. Ah. Najuta kishenzi yani.
Kwa hiyo ndio unaniambiaje?
Ah. Tena kutafuta sehemu yoyote ndani doni nitulie. Ila kwa leo vikubwa.
Hilo swala haliwezekani hilo. Swala la kutafuta pa kulala, si pa kufanyaje, si wakati una kwako. Hapo cha kufanya si tukae tuangalie tujue tunarudi vipi nyumbani. Ila kimazingira muhimu tugeuke bwana.
Oa mkonga, mimi sirudi. Hivi mkonga, vidembo vyote unavyoviona bado unang'ang'ania tuna. Hivi usingizi unapata fresh pale unavyoona yani. Eh?
Na kama vingekuwa vitu vya kutudhuru, vingekuwa vishatudhuru muda mrefu. Leo ya ngapi tupo pale?
Lakini hivi vikubwa sana.
Kwa hiyo uende.
Ah, we mimi siendi.
Sawa?
Hata kidogo siendi.
Sawa, mimi naenda.
Nenda. Mimi siendi. Hivi bwana nini niende huko nikateseke nikaumia huko, usingizi napataje sasa?
Unavyoona. Wewe naenda kakomae mwenyewe, mimi siendi.
Ah, narudi nisubiri hapo hapo.
Sakagi kweli masuala kama.
Mwingine.
Wewe, huyu si mtoto wa kiume huyo?
Huyu mwingine tena.
Anaangalia umeona?
Ah, unajua minguo hiyo si chukulie poa, unajua dakika moja tunajikuta watu wazima.
Watu utavinyankela huku rafiki yangu. Wewe.
Oa. Unajua minguo hiyo sisi tunasichukulie sisi poa.
Poa, anaangalia umeona? Umeona? Hapa jao kuna vinyankila hapa, ona sasa masuala ya mtoto wa kiume tena kasaka futa nini pale kuna mageto yetu.
Au tutajikuta tunaanguka hapa. Oa. Tuanze kwa tukamalizie.
Mama yako huyu.
Marahaba. Marahaba. Kumekucha tena. Umekucha. Haya, leteni mapya.
Yaani mama kusema ule kule ametufika hapa. Yaani tulipofikia tuseme inatosha sasa. Kwa sababu tumetoka kuongea mwanamke, leo tunakutana na mwanaume. Mnataka kutufanya nini kwenye nyumba yenu?
Tena kwetu mtoto wa kiume.
Mnataka kutufanya nini?
Anacheka na masuala yake.
Yaani mnanichekesha sana. Hasa mtoto wa kiume uko vipi? Nyinyi wanaume wazima kabisa, mimi naona nyinyi mababa malijali kabisa, mashababi, wanaume wenye nguvu. Mnakimbia, yaani mnakimbia kimbia kizembe tu. Sasa wewe mwanaume mnamkimbia, mmemkimbia mwanamume gani? Hivi nyinyi hamna habari kama na mpangaji mwenzenu pia nimemleta pale nyumbani kwenu wa kiume? Yule kijana kaja hapa mpangaji ndio kahamia vile. Lakini kwa nyinyi hamtulii nyumbani kwenu pale kutwa kuzurura mpaka mnaogopa hata watoto wa kiume mnaogopa. Hivyo nyinyi kweli jamani wanaume wazima, eh? Miili mikubwa kama hiyo mnaogopa hata wanaume wenzenu kweli?
Oe mama we, mama we. Sisi sio kutwa tunazurura, kutwa tunakimbia.
Nguo moja muda wote.
Na kukimbia huko kunatokana na matatizo ya nyumbani kwako, kwenye mji wako.
Hatuogi.
Kwa sababu sisi tunatoka tatizo hili tunaingia tatizo hili. Hivi kama ndo wewe moyo wako una ukubwa kiasi gani unavumilia mambo kama yale? Eh?
Kwa hiyo matatizo na hata mimi nyumbani kwangu.
Hauleti wewe, lakini yapo nyumbani kwako.
Mbona chukuliaga simple simple kweli yani hivi vitu yani.
Nyinyi mna maluelue na hamjiamini. Sasa nasema hivi, nimemleta mtoto mwanamume mwenzenu atakayekaa pale kwa amani. Nyinyi si mnajifanya mnaogopa. Kila kitu mnaogopa, mnaogopa mpaka wanaume wenzenu kweli jamani, nyinyi watu wa siku hizi mkoje?
Hata kama ungekuwa wewe usingeogopa.
Mimi tangu miaka yote nakaa hapa nyumbani kwangu nimekiogopa kitu gani?
Saa nyingine wanakujua wewe, amekuzoea. Kwani na sisi tafikia hatua tutayazoea, tutakuwa tuyaogope. Yaambie. Tutakuwa tuyaogope vile vile na sisi.
Mniambie wenyewe mnayoyaona, mimi siyaoni na wala sijui kitu.
Mimi tena.
Yaani mimi nimeona kabisa nimepangisha vijana mashababi, mijana mme ya nguvu inanisaidia. Kumbe vijana mme nakimbizana wenyewe kwa wenyewe, mnakimbia hata jamani.
Mama, nilikuwa nachota maji lakini maji hayatoki.
Aha. Maji haya, bomba langu lina matatizo. Ukiona maji hayatoki basi jua kuna uchafu tayari. Mpaka aje fundi alichokonoe chokonoe kule ndio maji yanatoka. Ila pale kwenye nyumba mnaokaa nyinyi kwa nyuma hivi, kuna nyumba nyingine na bomba.
Kwa nyuma.
Lakini kwanza kabla ya yote, umewaona hawa? Hawa ni wapangaji wenzio. Sijui ulikutana nao huko.
Niliwaona pale nyumbani.
Sasa nyinyi kweli mnakimbia, mnamkimbia hata kijana mwenzenu kweli? Huyu si kijana mwenzenu kabisa huyu. Nyinyi wanaume gani wanaume sasa mnaogopa ogopa kabisa, yani mnaogopa hata wanaume wenzenu, kila kitu mnaogopa nyinyi, kila kitu hivi. Kwani nyinyi jamani vijana sasa hivi mkoje lakini? Sasa nyinyi wanaume wazima mnaogopa mpaka wanaume wenzenu. Sasa mimi kweli nimepata, yani nimepata hasara basi. Ni wapangaji gani kama hivyo jamani?
Mama, kwa hali iliyokuwa inajitokeza hata ungekuwa ni wewe lazima ungeogopa, kwa sababu tumeondoka hakuna mtu. Tunarudi kuna mtu. Kwanza huyo mwanamke tuliokuambia tunaondoka kushtakia, tunaenda pale tunakutana naye anatuaga. Sisi tumeondoka ujue tena nyumbani ujue nani sisi chumba chetu tunakiona kichungu. Tunaondoka tunajifikiria tunarudi tena nyumbani.
Yaani umeona kiufupi labda tukwambie hizi nguo hizi, yani ndio hizi hizi, yani muda wote tunakimbia nazo.
Tunarudi tunakutana na huyu.
Sasa sisi tumekuwa wanariadha sisi muda wote.
Sisi tusiongee sana tukamtisha na mwenzetu. Baba karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Karibu sana.
Kwani nyinyi mnaogopana mpaka hata wanaume kwa wanaume mnaogopana kweli?
Ah, karibia nyumbani, kuogopana sio tija.
Baba karibu sana.
Naambia karibu nyumbani.
Karibu bwana ndugu yangu.
Basi mimi naenda.
Haya baba.
Yaani wewe mama wewe, natamani sana siku moja nione unavyokimbia.
Ha?
Ndio utajua.
Sasa unaona mimi nakimbia sasa kwa nimechanganyikiwa kama nyie.
Ukute nione unavyotimua. Utaelewa.
Nguo moja ukese nayo.
Mimi sio chizi kama nyinyi. Nyinyi mnaonekana ni machizi.
Sawa.
Mnaogopa ogopa kila kitu nyinyi mnaogopa. Ina maana mimi nikimbie tena niwaogope nyinyi sijui au nimuogope nani nikimbie?
Hiyo imeisha, ila kuwa uyaone.
Ai, nyie mmechanganyikiwa. Ina maana mimi nataka niwe chizi kama nyie. Yaani nyinyi machizi watoto wa kiume mnakuwa mnakimbia kimbia. Mimi sasa niwakimbie nikimbie nini?
Wewe mama usiwe chizi, lakini uyaone.
Sasa nione kitu gani?
Kuwa uyaone.
Nyinyi mnaona vitu ambavyo nyinyi labda mnavitaka mvione. Sasa mimi sitaki kuona kitu ambacho havinihusu kuviona, nikimbie nini? Nyinyi wanaume wazima mnakuwa waoga bwana. Mnaona mnachokiogopa mimi hata sikioni. Mnaogopa mpaka wanaume wenzenu. Sasa nyinyi watoto riziki au si riziki nyinyi? Wajinga wakubwa sana nyinyi.